Kiwastani mwenendo wa timu sio mzuri, na kuna shabiki mwanachama mpenzi wa Pamba na mkazi wa mkoa wa Mwanza anayefurahia matokeo haya, lakini naamini mwenendo jinsi unavyozidi kwenda, benchi la ufundi pamoja na kocha na wana Mwanza kiujumla, timu yetu itakaa sawa na tunaweza tukapata matokeo mechi itakayokuja.
Unafikiri tatizo ni nini kwa timu yako? Wewe una muda mrefu sana unaishabikia Pamba mpaka imetoka championship imekuja ligi kuu. Ni kipi ambacho unahisi ni tatizo?
Tatizo kubwa kwanza mimi nadhani ni ndani ya klabu yenyewe. Nahisi ndani ya klabu kuna mparaganyiko baina ya viongozi kwa viongozi. Unajua katika mpira msipokuwa kitu kimoja, kila kitu lazima kiharibike. Mimi nachoomba tu viongozi wa Pamba pamoja na viongozi wa Pamba pamoja na halmashauri waliochukua timu waweze kukaa pamoja ili timu iweze kukaa sawa, kuleta mpasuko ndani ya klabu na ili timu iweze kupata matokeo mazuri.
Kama shabiki lialia wa Pamba, hali hii unaichukuliaje na kuumiza kiasi gani Pamba ambapo inakosa matokeo?
Yaani kwanza Pamba jinsi inavyoniumiza mimi kwa sababu mimi nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, maisha yangu yako Mwanza. Yaani hakuna timu ambayo naweza kuifahamu zaidi ya Pamba katika mkoa wa Mwanza. Pia kuna wadau ambao mimi nilikuwa nao hapa na ndugu yangu ambaye sasa alikuwa anatafutwa hapa, hayupo, kasafiri na Pamba kwenda mikoa mbalimbali sana kwa ajili ya kuipandisha Pamba. Hivyo ndani ya matokeo yanayopatikana ndani ya Pamba kiukweli anatuumiza sana, hususan sisi watu wa Mwanza, hususan kama mimi hakuna mechi yoyote ile Pamba iliyocheza katika uwanja wa Kirumba nikakosa kuangalia mechi hiyo. Hivyo naumia sana na nasikitika sana kwa nini matokeo tunapata matokeo mabovu. Yeah.
Pengine unafikiri kipi ambacho kinaweza kufanyika zaidi ya uongozi kukaa pamoja, labda kwa mashabiki wao wanaweza wakafanya nini?
Mimi nadhani kwamba mashabiki pamoja na uongozi, kwanza hususan ni viongozi, sababu viongozi sisi ndio tunawategemea ili tuweze kutuweka pamoja na tuweze kuishangilia timu yetu iweze kupata point. Lakini kama viongozi hawatakuwa pamoja, kwa kweli sisi tuendelea kuumia sana, kwa sababu mchezaji wa pili katika uwanja ni mshabiki. Sasa mshabiki anapokosa matokeo ndani ya uwanja, nje ya uwanja, hivyo lazima avunjike moyo. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa viongozi wa Pamba wakae pamoja, waweze kuinusuru timu yetu, mechi zinazokuja tuweze kufanya vizuri zaidi.
Hii hali yenyewe
Kwanza hii hali kwa kweli kama sisi washabiki, yani inatuumiza sana, kwa sababu ni timu tulikuwa tunaitegemea, afu tulikuwa tuna mechi za mwanzo kabisa nyumbani, tulikuwa tunajua ndio zitatuletea wingi wa pointi, lakini mpaka sasa hivi hatujui hatima ya timu yetu itakuwaje huko mbeleni. Mechi zinazidi kwenda, lakini hatujaona nafasi ya kuwa kama washabiki, yani tufurahishwe na timu. Yani timu sijui ina tatizo gani, hatuelewi. Hatujui tatizo gani linatokea mpaka inakuwa inazoofisha timu. Kila siku sisi ni wakulia baada ya kufurahi.
unafikiri shida iko wapi?
Shida mimi naona sijajua, kwa sababu shida sijui, kwa sababu uongozi hajatuambia tatizo la timu ni nini wala shida linatokea wapi, lakini mimi naona shida kubwa mimi binafsi nahisi kwanza ni wale wachezaji tuliowaacha mwanzo, kwa sababu wale walioipandisha timu afu tukawaacha tukaleta wachezaji wengine wapya, labda ndio inaweza kuwa sababu hiyo, labda inasababisha timu yetu kusuasua. Lakini mwanzoni mbona ilikuwa fresh, kuna watu walienda wakaishinikiza timu wakacheza kwa uwezo. Sasa watu wamepata nafasi, wengine wameachwa, kuna wengine wanasikitika, kuna wengine wamekosa kazi, walipandisha timu kwa jasho na mali wakaachwa. Sasa na yenyewe naona labda inachangia kudhoofisha timu.
Kwa kifupi naweza kufuatilia mazoefu ya kocha na wachezaji wenyewe kwa uchezaji wao, mimi sikupenda kwa kiufupi. Maana mtu huwezi kuongoza kipindi cha kwanza mnatoka na mbili. Kipindi cha pili unasawazisha goli zote unarudisha na kipigo juu. Kwa uzoefu hapo kocha. Kocha mimi sijampenda kwa kiufupi ndugu yangu. Kocha kwa utaratibu tubadilishie kocha mwingine. Tuangalie timu tunaweza kutoboa tufike ligi kuu.
Unahisi tatizo liko wapi?
Tatizo mimi nahisi lipo kwenye kocha. Maana timu yako huwezi kuwa unaongoza alafu kipindi cha pili ukasawazishiwa. Kana kama kocha anaonekana uzoefu wake hayupo makini na kazi yake anachofanya.